Haya, kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 8. Mungu akamwambia Abraham, nitakupa mahali hapo ugenini ili yako iwe yako na watoto wako kwa maisha utakayeishi hapo Kanani itakuwa yako. Nitakupa mahali hapo ugenini iwe na uzao wako yako ya kuishi, nami nitakuwa Mungu wako. Hiyo neno linasema nini? Mungu alimpatia Ibrahim mahali panaitwa Kanani, nchi ya Kanani, na akamwambia ni yake na uzao wake, na wataishi hapo maisha milele na milele. Hivyo Abrahamu hata akiondoka, watoto wake watabaki wakiishi mahali pale na watoto yao wataishi pale. Lakini kumbuka hiyo neno inasema, hakutaja mama yake, hakutaja sista zake, hata brother zake na familia zake. Amesema hiyo itakuwa yake na watoto wake, uzao wake wa tumbo lao. Kuna watu wengi wana tabia sana mbaya sana, wanangoja kama ndugu yake na kutaka kujua atakufa lini, ataondoka lini, ili mali yake wapate kuirithi. I'm very sorry, hutairithi mali ya ndugu yako ama dada yako. Mimi na ndugu zangu, na hata mmoja alipass juzi, na siwezi kwenda kwake huko niseme ati mimi nataka nini. I'm not one of them. Hiyo ni mali yake na watoto yake. Kama ana manyumba ya ghorofa, ana ploti Kisumu, ingine Amerika, hizo ni zake na watoto yake. Ili hata kama hayuko, watoto wake, bibi yake ndio anafaa kushughulika na hiyo vitu, wagawi watagawa, lakini mimi hata I'm not there. Kwa hivyo wale watu wanangoja ndio ati mtu kuisha ataondoka siku ndio wawe mali yako, wakiwekelea wakisema wengine ndio ataharibu ama nini ama nini. Hakuna kitu kio. Mimi kama Mwangi kwa ndugu zangu, ndugu Musa, ndugu Gitau, ndugu Gichungwa, wale wote tuko naye kila Muturi. Mimi siwezi kuingia kwa boya ya mtu akiwa hai ama hako hai nikadai chochote, kwa maana mimi naweza kudai vitu vya baba yangu kama alikuwa naye. I'm sorry, baba yangu hakuwa na kitu, alikuwa fukara. Kama angekuwa nayo ndio tungepigania na watu kingana, lakini ya ndugu yangu hata kama ingine namna gani, hata kikombe ya plastic ni kuomba na Yesu omba huko. Hiyo kama mtu afikiria mambo kama hiyo, anapigania vitu ya ndugu yake huko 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 na huko, wakuisa ataondoka siku gani? Najua akisema ndio wanyang'anye, waachana mambo ya vitu ya watoto, ni yake na bibi yake na watoto. Nyumba ya mtu atakuingilia, tafuta yako. Na kama ulikuwa na nia kama hiyo, shame on you. Ile kitu chako ni kile alipatia akiwa hai. Akishaondoka zingine hata sindano ni move to that. Mungu akasema nitakupa wewe na uzao wako iwe yenu ya kuishi milele. Mtu akiondoka ama awe hai, ile vitu yote ametafuta ni zake na watoto yake, wacha kuingilia. Fikiria ya pili, na mimi nifikirie tena, nitumie akili kwa mali ya watu.